Sitaki, nataka unitumie sasa hivi, japo kwa kununua nitaununua umbea, japo kwa kununua kwa mapesa bibi nitaununua umbea, lakini nautaka umbea unitumie niuone bibi, mambo kwa ushahidi, usiyazushe. Nimejitenga bibi na walimwengu sasa hivi, naishi maisha yangu peke yangu, peke yangu. Upo mwanzo nilivyokuwa mgeni tena naibiwa, mara nichukue bodaboda kipande hapa mpaka sijui hapa namba sijui 5,000 sijui. Sasa hivi bibi ninaingia kwenye Bolt na Bolt tu kitu chwa kitu kimekuja zake. Upo sinyanyasiki. Mwanzo nilikuwa nikinyanyasika, sasa hivi mji shaujua. Si unajua ukiingia sehemu mgeni unakuwa unanyanyasika, mara hujui huyu mtu anakuona kama utadhalilika. Sidhaliliki bibi. Watu wamefanya mpaka imechukuliwa simu yangu Ramadhani nzima sina simu, mpaka na sikukuu yake sina simu. Nikamwambia mnijui mie. Na bahati zangu dada na watu wangu dada mchini, nakubalika mchini. Simu moja tu, simu moja tu baby, sina simu, chochukue. Kitu nyusta na hii waje waichukue, na hii waje waichukue dada, chezea mie. Ha. Mimi ndo nimeshindikana na dunia na ulimwengu mzima, ataniwezana? Yaani watu wanasijua, wanaona kama vile wananikomoa. Tena nataka nimwambie bwana anipe simu mbili au tatu. Ikichukuliwa hii nakuwa na hii, ikichukuliwa hii ili mradi sidhaliliki mjini. Yaani kuna watu wamesema tukichukuliwa simu zetu tutakuwa hatuna maisha, tutashindwa kuishi. Subutu. Watu vitu vyetu tunahifadhi kwenye email. Tumeelewana eh? Kwenye email. Kwa hiyo ukichukua simu yangu na iblock email na ifungua tena. Bibi sasa hivi sitaki ya ulimwengu. Sitaki shoga, sitaki rafiki, maisha yangu alone, sitaki mshirika. Saa nyingine huku nakuwa naumwa peke yangu, simu moja tu, ma naumwa leo, anaamua kama anacho ananipa, hana ananiambia mwanangu subiri kesho. Shoga yangu, rafiki yangu ni mama yangu tu, sitaki shoga wengine wala marafiki wengine. Yule ndugu simtaki awe shoga yangu, yule ndugu, maana wote wanafiki, lakini mama yangu si mnafiki. Mama yangu si mnafiki, na Mungu anjalie, Mungu anifungue mie jicho langu la mwanzo nitakalomuona yeye, kama alivyonizaa nilivyofumbua macho nikamuona yeye, na Mungu atakaponifungua jicho langu la mwanzo nitamuona yeye mama yangu. Shoga yangu sasa hivi mama yangu, rafiki yangu, mama yangu ninompa siri zangu, mama yangu mwenye matatizo yangu ni mama yangu, wengine wote wanafiki siwatiaki bibi. Mpo? La, naepukana na mengi siku hizi. Naepukana na mengi bibi, sitaki shoga. We shoga wanafiki bibi, marafiki wanafiki siwataki. Aira ndugu yangu nikwambie, nimeishi nawe siku nyingi. Tunachokozana, tunachapana, lakini tuko kitu hichi kimoja. Khaira, mimi nawe hatujai kukoseana kukapitiliza. Tunakoseana tu hayo hayo, baadaye tunakuwa kitu kimoja na kifundi toka. Yani mimi na wewe toka grupu tunaanzisha grupu la mwanzo, mimi na wewe tuko sawa mpaka lana leo. Lakini wengine la, sitaki shoga, sitaki rafiki, sitaki yoyote. Nimeamua kuishi maisha yangu peke yangu, najifungia chumbani kwangu ndani. Nimechoka kukaa ndani, najichotoa nje tena watu wanione angalau. Upo? Lakini niko ndani mwangu, nikipata napata kwangu, nikikosa basi. Sitaki rafiki mimi pale kwangu. Hapa kwangu ninapokaa hawajawahi kumwona yule ndugu hata siku moja kuja hapa. Sitaki rafiki, sitaki ndugu wanafiki, we peke yangu naishi alone. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Upo? Faraja yangu mamangu, ikifika jioni, ma vipi hali salama, mmeshindaje? Kwa si jambo leo. Kesho tuna harusi, kesho tuna hivi, hatuna mgonjwa. Basi napata kuzijua habari za nyumbani. Yeye ndo ninaongea naye. Wengine la, Mungu ameniepusha na mengi bibi. Likuepukalo lina kheri na wewe, likuepukalo lina kheri na wewe. Yaani watu sijui wananishangaza, sijui yani wanashangaza. Unajua haya maneno nani Dully Boy wanakuwa wanazungumza akiwa mbali na mimi. Mimi mtu akiwa karibu yangu akiniletea ujinga nampiga. Mimi akiwa mtu eti naziba mashikio, mimi mashikio nayo. Mashikio nayo, wale walikata ndewe tu, hawakukata masikio yote, walikata ndewe za masikio, sio sikio lote. Kwa maana nilipokwenda hospitali niliposhona ili sikio limeungwa ungwa likawa sawa. Mimi sikukatwa sikio, nimekatwa ndewe. Hawajalitoa lote, wamekata ndewe, lakini masikio nayo.
Alafu siku hizi sina muda wa kujibishana na watu. Niko busy na biashara zangu bibi. Hivi nataka nianze, nasubiri follow nini TikTok yangu itimie watu 1000, nianze biashara yangu ya maandazi ya kuku. Nataka nipike, niwe napika maandazi ya kuku na katlesi za kuku. Unajua, ngoja niwaambie, ili hichi kilemba mimi nilikivaa siku hiyo kwa sababu nilituma voice hapa, watu walikuwa wanatishana, oh, shughuli sijui kuna wahuni sijui, na mimi nimefunga hicho kilemba ili watu wasinijue. Yani nilifunga kama Max hivi, umenielewa? Yani kama Max ndio nilivaa hicho kilemba baada ya kuona vitisho vya hiyo shughuli vilikuwa vingi, lakini nilipofika huko hakuna lolote bibi. Upo watu wameshughulika, watu shughuli ilikuwa nzuri, watu wamecheza, walikuja shughulini wanajua. Sijui tumesemana kipengele hicho, lakini mwanzo kabla ya shughuli hiyo, siku ya shughuli, kwenye ile grupu la shughuli nakwambia, kule mimi napajua, kule hivi kuna wahuni, mara mawe, mara hivi, ndio nikajifunga kilemba hivyo. Na hiyo nimejifunga kilemba kama ninja. Kufika pale mlangoni nikaamba huwezi kuingia mpaka ufunue sura, ndio nikaifunua sura yangu ikawa hivyo. Tumeelewana kipengele hicho? Yaani kuna watu wengine wajinga wanapenda kufuatilia mambo ya watu, wanapenda kufuatilia mambo wasiyojua. Mimi hata sina muda nao siku hizi wala siwajibu. Hizo voice humo nilizituma, nikawaambia jamani sikilizeni hivi vitisho. Ndio maana nikavaa kilemba mimi siku ile, vitisho vilikuwa vingi. Oh, watu wanachinjwa, watu mara wanapokonywa simu. Lakini watu wote wamekwenda salama na wamerudi salama, hakuna alopokonywa simu, hakuna alochinjwa, hakuna. Mimi ndo nikasema nivae hivyo, na watu wakasema wale walikuwa wakivaa nguo za kike wakasema mimi sivai nguo za kike, nitavaa nguo za kiume. Watu wote wamevaa nguo za kiume shughuli, kwa sababu tulikuwa kuna vitisho vingi. Umenielewa? Vitisho vilikuwa vingi, watu wakaogopa, kila mtu kavaa nguo yake ya heshima ya kiume, na mimi ndo nikasema nivae hiyo ninja. Yaani kufika hapo mlangoni ndo nimeifungua, lakini nilikuwa nimevaa kama ninja hivyo, unaona macho tu. Mbona mimi sifungi kilemba dare hapa kwangu? Sifungi kilemba. Hebu ngoja nikutumie video yangu sasa hivi. Ngoja nikutumie video yangu. Mimi sifungi kilemba na randa hivi hivi, na sikio langu ndio shazoea, ndio washantia kilema, nitafanya nini? Nitayarejesha? Siyarejeshi, mimi naranda hivi hivi mwenzangu dare hivi. Kwa sikio sina ndo sira na randa hivi hivi bibi, wala sioni haya. Mimi sioni haya, sioni aibu, sioni fedheha, sioni kashfa. Upo? Na mimi watu wakiniona hivi hivi hawanichokozi mimi. Maana mimi sitaki maskhara, wananijua watu, sio kama wanijui. Mimi mara narusha ngumi tena za kisawa sawa, utakuja kujiuliza huyu msenge au rijali. Eti na nikajifunge kilemba, sijifungi, naranda kusi na kaskazi na hivi hivi sikio sina. Watu wa huko kwanza wala hawajali wala hawakushughulikia sasa. Wenye mambo hayo huko Zanzibar. Mtu tena utaanza kushangaliwa hivi sijui huku unakwenda na 50 zako bibi na na 50 zako. Hiyo kilemba nilikivaa siku hiyo tu. Mbona hapo nipo kwangu? Habari sina. Mimi sivai kilemba kwangu. Yaani hicho kilemba nilikivaa kwa sababu vitisho vilikuwa vingi vya shughuli. Oh, sijui kutakuwa na wahuni, oh. Sasa leo wahuni sikutaka wanijue. Lakini tumefika pale hakukuwa na wahuni, hakukuwa na wabakaji, hakukuwa na waporaji. Tumekwenda salama usalimini na tukarudi salama usalimini kwenye shughuli ya mwenzetu. Mimi nilivaa vile kutokana na vitisho. Watu walitisha kwenye shughuli hiyo, watu walitisha. Upo tena mpewa mawe, mtachinjwa, sijui mtu. Ngoja nifanye sample hapa mwenye kabuni tu, wacha nivae kilemba. Kwa sikuvaa kilemba kwa kuficha mashiki. Mimi kwangu naranda kosi na kasika. Nifiche kwa nini? Nifiche kwa ajabu. Aka. Kile mwanzo tulipewa vitisho. Tulipewa vitisho, hata na wewe pia ungeogopa, ushapewa kitisho utaogopa, utajificha ficha. Na mimi nilijificha kutokana na vitisho. Sitaki, nataka unitumie sasa hivi, japo kwa kununua nitaununua umbea. Japo kwa kununua kwa mapesa bibi, nitaununua umbea. Lakini nautaka umbea unitumie, niuone bibi mambo kwa ushahidi, usiyazushe. Nimejitenga bibi na walimwengu sasa hivi, naishi maisha yangu peke yangu, peke yangu. Upo mwanzo nilivyokuwa mgeni tena naibiwa, mara nichukue bodaboda kipande hapa mpaka sijui wapi, namba sijui 5,000 sijui. Sasa hivi bibi ninaingia kwenye Bolt na Bolt tu kitu chwa kitu kimekuja zake. Upo sinyanyasiki. Mwanzo nilikuwa nikinyanyasika, sasa hivi mji shaujua. Si unajua ukikaa sehemu mgeni unakuwa unanyanyasika, mara hujui huyu mtu anakuona kama utadhalilika. Sidhaliliki bibi. Watu wamefanya mpaka imechukuliwa simu yangu Ramadhani nzima sina simu, mpaka na sikukuu yake sina simu. Nikamwambia mnijui mie. Na bahati zangu dada, na watu wangu dada mchini, nakubalika mchini. Simu moja tu, simu moja tu baby, sina simu, chochukue. Kitu nyusta na hii waje waichukue, na hii waje waichukue dada. Chezea mie. Ha. Mimi ndo nimeshindikana na dunia na ulimwengu mzima. Ataniwezana?
Yaani watu wanasijua wanaona kama vile wananikomoa. Tena nataka nimwambie bwana anipe simu mbili au tatu. Ikichukuliwa hii nakuwa na hii. Ikichukuliwa hii ili mradi sidhaliliki mjini. Yaani kuna watu wamesema tukichukuliwa simu zetu tutakuwa hatuna maisha, tutashindwa kuishi. Subutu. Ha. Watu vitu vyetu tunahifadhi kwenye email. Tumeelewana eh? Kwenye email. Kwa hiyo ukichukua simu yangu na iblock email na ifungua tena.